Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan.
Amani kama jinsi ilivyo. Waendelee viongozi wetu, wajalie viongozi wetu ambao walio ngazi za juu waweze kutuongoza vizuri katika hali ya uadilifu na amani. Vile vile na walio chini yao, Mwenyezi Mungu zidi kuwapa rehema na amani, waweze kuiendesha nchi kama jinsi unavyotaka mwenyewe, kwa rehema zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa rehema za mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuongoza mema na kukataza mabaya. Na nchi yetu hasa hapa Kiomboi, ya Rabbil Alamin, Mungu ujalie mji wetu huu wa Kiomboi au wilaya yetu hii ya Iramba iendelee kuwa na imani kama jinsi ilivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee na msingefika huko. Kwenye dini ya Kristo kuna mstari wanasema, mmoja alialika watu kuja kwenye harusi hawakuja, walianza kwenda kuita wapita njia.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kukuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini mimi ninamshukuru Mungu, wale tuliowaalika tumekuja. Mungu atubariki sana.
Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi waliojaliwa nyingi neema.
Lakini nimshukuru pia mkurugenzi mtendaji.
Basi tuitumie vizuri nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo.
Nilikuwa namnong'oneza Alhaji kwa yale maneno ya baraka aliyokuwa anayatoa, yani kwa natamani yao yanamgusa na mkurugenzi, kwa sababu hii iftari hii tumeshirikiana
Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni
na mkurugenzi, lakini kwa sababu mimi ndo mkubwa wake, hatukubali tu nibebe,
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
lakini tumeshirikiana.
Ramadhani Mubarak.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Kwa hiyo na kweli Alhaji, kama ulivyosema, kuna siku mliwahi kuniambia, ila ulichosema nilisema sikumbuki kweli, Mungu atanikumbusha. Lakini kuna mambo mawili ambayo uliwahi kusema kipindi cha nyuma. Uliwahi kusema habari ya kula, sipate shida kwenye viti tukae, na leo hali ya hewa tulipoona iko kama ilivyo, na sisi tukawa tumepata kibali tena kingine kutoka kwako, ndio maana tukaweka kwenye viti. Wale wengine ambao pengine hatuna taarifa, ni kama alivyosema Alhaji, tusilaumu kwamba kwa nini tumekaa kwenye viti, hakuna mpango. Lakini katika kugusa wasio na uwezo, ndio maana tukasema sasa hatuwezi tukaacha tu tena wenyewe ambao pengine wana shida tu kama vijana wetu wa Kizega, halafu viongozi tukawaacha. Na ndio maana pia tuna viongozi, lakini tumegusa makundi mbalimbali hapa, wazee mbalimbali, bajaji. Tukasema ni vizuri kwa sababu hapa tunasikia maneno na usia wa viongozi wetu. Viongozi hawa wa dini na ambao kuna umoja wa mnaitwa umoja gani? Kamati ya amani. Kamati ya amani ambapo makamu mwenyekiti ni Alhaji. Na kwa lazima tuweke tu tunaheshimiana, tunahakikisha tunalinda umoja wetu, na ndio maana huwa nakemea na mimi ni mkali. Si mnajua eh? Watu wanasikia, watu wanasikia wanasema mzee mbona mpole sana. Ni mpole moja kati ya makundi haya matatu. Usipokuwemo mle inawezekana shida ikaingia. Kwa hiyo sitaki shida iingie, tunataka tufanye kazi kwa kushirikiana. Mungu awabariki sana. Katibu, nakushukuru sana. Kwa sababu mimi ndio nimepewa tenda. Tenda hii itaanza tukapewa na mkurugenzi, tunasaidia, ndio tukapewa na taasisi zingine zipo, Twalula, Luwasa, wapi, na sasa tunaendelea kufuatilia. Bahati mbaya TARURA maana Ruwasa wapo hapo. Tuna mkakati mzuri sasa wa kuhakikisha kwamba maji kwenye wilaya tunapata. Tuna changamoto ya maji, lakini pia tuna changamoto ya watu kutokulipa madeni. Nimetumia siku kadhaa hapa kufuatilia fuatilia sana, nilikuwa nawaita, lakini nashukuru kwa wananchi mnalipa.